Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 26. Nimewaandikia haya katika habari za watu wale waliotaka kufanyaje? Kuwapoteza. Alafu akasemaje? Nanyi mafuta yale mlioyapata kwake. Haya mafuta hayatoki kwa mchungaji, yanapatikana kwa nani? Kwake. Na mafuta yale mliyoyapokea kwake yanakaa wapi? Ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kufanyaje? Kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari ya mambo tena, wala si anasemaje? Na kama yanavyowafundisha, kaeni ndani yake. Sasa hapa tunaishi katika dunia ya watu wanauziwa mafuta kwenye chupa, na ukiongea nao wanajifanya wanajua, kumbe hawajui. Wanauziwa mafuta yenye picha ya mhubiri. Bora hata wangeweka picha ya Yesu, ingawa hata hakuna mtu anajua picha ya Yesu, maana hata yule sio Yesu. Wanaweka picha zao. Manipulation, manipulation. Watu wanafika mahali wanaona picha ya mhubiri inaweza kumsaidia. Mafuta ya mzaituni hayawezi kuwasaidia. Nikaona mtu mwingine ameenda kubatiza watu, eti watu walishabatizwa Tanzania, eti ameenda nao Israeli, anawabatiza mara ya pili. Anataka kuwaambia watu kwamba maji ya Yordani ni special. Maji sio special. Special ni imani, imani katika Yesu mfufuka. Maana yake maji ya Yordani hayatakuwa na kitu cha ziada, na kama maji ya Yordani yanaweza kutatua matatizo ya watu, yangeanza kutatua ya Israeli, yangekwamisha zile vita, yangeondoa matatizo yao, ya fix kila kitu. Lakini kama yameshindwa kuwasaidia, hayawezi kukusaidia, lakini Yesu aweza kukusaidia.